Weekend iliyokwisha ilikuwa mbaya kwetu, sa weekend zote mbili zilikuwa mbaya kwetu, lakini kikubwa wachezaji wameelewa kwamba mashabiki wao wanahitaji kitu gani, na ndio maana wameona leo wameipambania timu na wametupa kile mashabiki tunafanya tulichokuwa tunachokihitaji. Lakini kikubwa mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ni nzuri kwa sababu Mbeya City sio timu ya mchezo mchezo. Sawa, watani wametoka na sare hawa jamaa. Wametoka na sare na mechi ilikuwa walikuwa wafungwe. Sawa, isipokuwa ni wenyewe tu Mbeya City hawakuwa na umakini na hawakuwa na siku nzuri katika upatikaji wa nini wa mabao. Lakini kikubwa sawa, congratulations kubwa ifikie nani? Mwalimu wetu Suleiman Matola leo ameisimamia timu nzuri, amepanga kikosi kizuri, umeelewa bwana, na kimeenda kutupa nini? Kimeenda kutupa matokeo. Na kingine vile vile ni kuwashukuru wachezaji wetu. Tumshukuru Elia Mpanzu, sawa, ameifanya kazi yake leo inavyotakiwa. Tumshukuru Morris Abraham ambaye amekuwa man of the match wa mechi ya leo. Na kikubwa kabisa tumshukuru Jonathan Sowah, yaani ameendeleza kile ambacho wana Simba tulichokuwa tunafanya nini tunakihitaji. Mpaka sasa hivi Jonathan Sowah amecheza mechi 16 tangu aje Tanzania katika ligi ya Tanzania NBC. Mwaka jana amecheza mechi 13, amepata magoli 13, na mwaka huu ameshacheza mechi 3 na ana goli 3. Kwa hiyo jumla mechi 16 na goli 16 mpaka sasa hivi. Na maana ana wastani wa kila mechi anafunga nini? Anafunga goli. Kwa hiyo wale waliokuwa wanamdai Jonathan Sowah wamedai kwamba ataishia na goli 3, tayari goli 3 zao ameshafanya nini? Ameshazilipa, ameshazifikisha. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa, wana Simba tunatembea kifua mbele na Jonathan Sowah wetu. Jonathan Sowah tunaye na tunatamba naye. Kwa hiyo mechi 3 goli 3. Kikubwa kabisa ni Bajaber.
Tutakuja kumzungumzia.
Ndo habari ya mjini, ni Bajaber mpaka.
Hebu tuzungumze kwanza GB, nini kimebadilika kwa wachezaji? Maana lawama nyingi zilikuwa kwa wachezaji, lakini pia zimemkosti hadi kocha ama manager Pantev ameondoshwa kwenye kikosi. Wachezaji wamebadilisha nini hasa kwenye mchezo wa leo?
Mimi nadhani kikubwa kwenye commitment, vile vitu vitatu ambavyo kila siku navizungumzia kwenye mpira. Sawa, commitment, space na nini? Na time. Sio, umeelewa? Wachezaji leo walikuwa wanajua muda gani wacheze mpira, muda gani wakabe, muda gani wazuie, muda gani waende kufanya nini, waende kushambulia. Sawa, ukija katika utengenezaji wa nafasi, nafasi zimetengenezwa leo, zimetengenezwa nafasi 11. Sio, umeelewa? Nafasi 3 zimefanya nini? Zimetumika. Clear chances zingine zilizokosekana ni clear chance 3 ambazo moja Jinchazi au amefunga, lakini sawa, kwa mujibu wa line 1 2, umeelewa bwana, line 1 amesema kwamba ile nini ni offside, lakini ukiangalia ile sio offside.
Ila wewe uliona
Yani ile ni clear kabisa, ni clear, sawa, ni clear chance kabisa ambayo ameipata Jincha Zaua na ameitumikia vyema. Na Jincha Zaua amepata tena nafasi nyingine, ameshindwa kufanya nini? Ameshindwa kuitumia. Lakini kikubwa matumizi ya nafasi leo yametumika vizuri kwa sababu tumepata nafasi clear chance 6, sawa, 3 zimepatikana, 3 zimefanya nini? 4 zimepatikana, 2 zimekosekana. Na zingine zilikuwa chances za kawaida ambazo ni 5, ukiunganisha unapata nafasi 10 na ngapi? 11. Lakini kikubwa Yusuf Kagoma leo ndo alikuwa habari ya mjini pale katikati na Alassane Kante.
ulimlilia sana, yes.
Tulimlilia sana kwa sababu tunajua uwezo wake, lakini alipoteza hapa nafasi sawa, kutokana na mwalimu aliyekuja, yeye alikuwa afanye nini? Ampe nafasi, lakini leo amerudishwa mchezoni, ameitumikia nafasi yake vyema kabisa. Kwa hiyo alikuwa wametakata pale katikati yeye na Alassane Kante, na ndio maana hapa inaonyesha kabisa sisi tuliokuwa tunamhitaji ni Alassane Kante, sio Conte.
Mlikuwa mnamhitaji
Umeelewa? Alassane Kante sio Conte. Umemwona yule ndo Kante.
yule ndo Kante mnamhitaji.
Ile ni mashine, akiona gepo anatembea. Yani ndo sifa ya midfield, yani ya kiungo sawa katikati pale. Ukiipata nafasi basi unatakiwa ufanye nini? Utembee na mpira na utoe pasi ambazo zilizokuwa nini? Zilizokuwa makini. Kwa hiyo Simba idara zote zilifanya nini? Zilitulia. Nyuma watu wametulia. Ukienda kwa Mligo huku ndo balaa tupu. Yani mimi nishamsahau kabisa mtu anaitwa Chabalala. Nimeshamsahau kabisa yule Mligo, sio mchezaji wa kawaida, ni kijana mdogo miaka 19.
Mligo amechukua nafasi vizuri ya Shabalala.
Yaani amelisi nafasi vizuri kabisa. Kwanza umri mdogo, alafu anafanya mambo makubwa ambayo mchezaji mwenye miaka 29 kuelekea 30 ambayo alikuwa anashindwa kuifanya. Anazuia vizuri na anashambulia vizuri. Ukija hapa katikati, Wilson Nangu ameonyesha kwamba Wilson Nangu ni mchezaji wa aina gani. Yakubu Sulemani ametulia. Ukija vile vile Karabusho Shamu, utafikiri yale pale pale Lushi Ndiluku alikuwepo. Yaani ametulia.
Pembeni huku Baba Esther ndio kabisa Duchu alivyoingia, yani utafikiri labda Baba Esther alikuwepo bado yuko nini? Yuko ndani. Kwa hiyo ukija kwa viungo Kagoma pamoja na Hassan Kante wamemiliki viungo pale katikati. Ukienda safu ya mbele viungo washambuliaji Morris Abraham, Elia Mpanzu, hata alivyoingia Kibu, yani ni vile vile. Yani toa mtu weka mtu, kata mti panda mti. Kwa ndio maana unaambua Simba na kikosi kipana. Jonathan Sowah pale juu na Jean Charles Ahoua walikuwa wametulia vizuri tu. Na hata kama alivyotoka Jonathan Sowah, Mukwala alivyoingia, yani shughuli ikawa ile ile, akaja akatoa nini? Akatoa assist, akampa Bajaber, akafunga goli zuri tu kabisa ambalo wana Simba wote wamelisherehekea. Leo bwana mdogo leo amezikoga pesa. Yani pale ndo ujue dakika 10 alizoingia amezitumia vizuri.
Pesa. Mlikuwa mnatamani sana kumuona Mohamed Bajaber kwa mara ya kwanza anaenda kuwaonyesha kitu. Dakika chache amepata, lakini pia anafunga goli. Jibi, kwanza kwa upande wako, dakika ambazo amezitumikia Bajaber uwanjani leo umeziona ni dakika za aina gani ukijumlisha na goli ambalo amelifunga?
Amezitumikia vizuri. Sawa, anakaa kwenye position vizuri, anajua kukaa kwenye nafasi. Yani hicho ndo kikubwa mimi nachompenda nini Bajaber. Na Bajaber mimi sikuwa na shaka naye. Sawa, kutokana tayari timu aliyotoka. Sawa, mwalimu wake amesema Simba wamepata nini? Wamepata mchezaji. Alafu umri wake ni mdogo, ni miaka 21. Si umeelewa? Na hata ndugu zake hapa walikuja, sawa, walitoka Mombasa walikuja kunitembelea hapa tawini kwangu. Nadhani wewe siku ile uliwahoji.
Yes.
Sawa, uliwahoji, waliongea kwamba Bajaber ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo sisi tulikuwa hatuna wasiwasi na Bajaber. Ina maana muda ndio ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unaongea. Wana Simba wengi walikuwa wanapiga kelele, wanapiga kelele hawamuoni Bajaber, lakini mimi niliwaambia kabisa time will tell. Bajaber sio mchezaji wa kawaida. Alikuja, alipata bahati mbaya, aliumia pre-season. Sawa, alikuwa na minor injury alivyotoka wapi? Alivyotoka polisi. Sawa, ya Kenya ambao walikuwa mabingwa, lakini alivyokuja akaja akaitonesha injury yake. Kwa hiyo Simba kutokana na uweredi sawa uongozi uliokuwepo ndani ya Simba wakamtuliza, wakaenda wakamfanyia nini? Wakamfanyia matibabu na hatimaye sasa hivi amesharejea, anaanza kuitumikia klabu ya Simba. Dakika 10 utafikiri amecheza dakika 90
Na goli juu.
na goli juu. Kwa hiyo huyu ndo Bajaber. Kwa hiyo watu wasubiri tu. Kwa hiyo tukiwa na mlangilangi nyuma kule, alafu mbele tuna mlangilangi, nyuma tuna mlangilangi.
Girangi, unamzungumzia Rushine De Reuck?
Na Lucien De Rock. Yaani utafikiri labda ni mapacha wale watu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa. Yule sio Mwarabu, yule ni nini? Ni Mportugali. Yaani yule ni Mportugali wa Kenya. Umeelewa?
Mreno huyo.
Yule ni Mleno ujue. Sio Mwarabu yule, yule ni Mleno.
Kwa ndugu yake Cristiano Ronaldo.
Umeelewa bwana? Yule ndugu yake Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo leo ametupa kitu kile wana Simba tulichokuwa tunafanya nini? Tunakihitaji. Umeona Kevin alokevu ile. Umeelewa bwana? Nje ya 18, 18. Yaani katikati ya mstari unaovuka kidogo tu. Angalia Kevu aliopiga mpaka yule beki wao kaamua akajirusha, lakini wapi? Mpira umefanya kufanya nini? Umefanya kumkwepa. Kwa hiyo moja kwa moja Simba leo wametupa kile mashabiki tunafanya nini? Tunachokihitaji.
Kwenye goli la Bajaber, hebu tuzungumzie alitoa hiyo assist. Umemwona Stephane Desse Mukwala, jitihada ambazo amezifanya pale hadi kutengeneza hiyo assist.
Ile ndo sifa ya Mukwala. Mukwala huwa mara nyingi sio standing striker. Mukwala ni striker ambaye huwa anafanya nini? Ana uchu wa kutafuta nini? Wa kutafuta mipira. Yaani hata kama mipira inakuwa hiji, lakini ana uwezo wa kutokea kushoto, ana uwezo wa kutokea nini? Kulia. Na jitihada aliyoifanya, afu ana mbio, ni mwepesi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mastrika wa Simba wote wana uwezo huo. Hata ukimwangalia mwalimu mechi na nani wale na Stade Marie. Sawa, alifanya kama ile, alienda mpaka pembeni hapa akaipiga minus, Mutale akashindwa kuitumia nini? Kuitumia nafasi. Hata Jonathan Sowah, sawa, ni pande la mtu lakini bado jepesi afu lina spidi kubwa. Kwa sababu hata goli aliyofunga Jonathan Sowah ni kama ile ya nini? Kama ile aliyoipata nini? Aliyoipata Mukwala. Sema Mukwala, Jonathan Sowah aliingia ndani, yule alikimbilia wapi? Alikimbilia pembeni ule mpira. Kwa akamkwepa Kibelo Kakolanya, akamuini, akaja akafanya nini? Akachungulia nani alikuwa kwenye position sahihi, akamuona Bajaber anakuja, ndo akafanya nini? Akaipiga V ambao Bajaber akaenda akafanya nini? Akaimalizia. Kwa hiyo tumefurahi sana leo wana Simba.
Tumzungumzie man of the match Morsi Abrahamu, mnamwimba sana lakini naye zaidi anaendelea kuwapa kile kitu ambacho mnakihitaji wana Simba.
Mimi na uhakika ule mtoto akiwa anacheza dakika 90 kila mechi anachukua man of the match. Huwa akosei. Si umeelewa? Yaani yule ni Jose Luis Miquissone. Mimi nilishampa jina kabisa. Yule ni Jose Luis Miquissone. New Luis Miquissone. Amerudi ndani ya nini? Ndani ya Simba. Kwa sababu anajua muda gani akabe, anajua muda gani hapa nichezee. Sawa, anajua hapa nifanye nini? Nitoe pasi ya mwisho hapa nifunge. Si umeelewa? Angalia hata goli alilofunga. Si umeelewa?
Angalia jinsi alivyoipokea ile pasi kutoka kwa nani, kwa Elia Mpanzu. Umeelewa? Alafu angalia jinsi alivyofanya nini, alivyoikevu ule mpira. Kwa hiyo Morris Abraham leo alikuwa yuko sahihi kabisa katika kila tukio alilofanya nini, alokuwa analifanya. Kwa hiyo aliyompa man of the match hajakosea.
Amestahili
Amestahili, sio huko kwingine man of the match anapewa mtu hajatoa assist, hana goli, unampa man of the match kwa sababu ya kukaba.
unawazungumzia watani wako wamekufurahisha
Nimecheka. Ni watani leo. Man of the match leo Duke Abuya. Kafanya nini?
na hukuona alichokifanya.
Sijaona alichokifanya. Alikuwa anazunguka, alikuwa anasaidia tu kukaba, lakini hajatoa assist wala hajafanya kitu chochote cha maana. Lakini huku kwetu sisi, huku hakuna man of the match wa kufoja. Yaani mchezaji anaonekana kabisa kalimwaga jasho na kafanya kitu fulani. Morris Abraham kafunga na ametoa nini? Ametoa assist na ameitumikia Simba katikati ya kiwanja.
Unamaanisha upande wa pili leo walikuwa wanamtafuta man of the match aonekane,
Mechi ya nani upande wa pili? Wampe nani sasa? Ukisema umpe nani? Dube kwa sababu amefunga goli, kafunga goli la penalti. Ukisema umpe Pacome ameingia dakika 15 za mwisho. Lakini man of the match akabidi apewe nani? Apewe Duke Abuya. Utampa nani sasa?
au wangempa Msheri goalkeeper?
Labda ungempa Msheri. Lakini man of the match Duke Abuya leo, labda mtu aniambie mimi amefanya nini? Kipi cha maana alichokifanya? Man of the match anatakiwa aidha golikipa amezuia sana. Umeelewa? Au amepiga pasi nyingi, kama ni kiungo katoa assist. Au ni kiungo mshambuliaji au forward amefunga goli. Sasa Duke Abuya amefanya nini katika hicho? Kafunga goli? Hapana. Katoa assist? Hapana. Anapoaje man of the match? Alikuwa ni golikipa kadaka, kazuia. Bora angempa Msheri. Kafanya sweeping, mipira mingi amefanya sweeping leo. Kwa hiyo man of the match wa mechi ya kwanza ya watani leo KMC alikuwa haonekani. Mwisho akaona jamani tumpeni Duke Abuya. Lakini huku man of the match leo hata Bajabeli ukimpa man of the match ni sawa. Ukisema umpe nani Jonathan Sowah ni sawa. Ukisema umpe Mligo ni sawa. Ukisema umpe Wilson Nangu ni sawa. Yaani yoyote utakayemgusa ni man of the match today.
Kibu Denis amerejea kwenye kikosi na amepata pia nafasi, umeonaje?
Amerudi, amekaa kama wiki mbili na kitu hivi, wiki mbili kama siku kama 18 hivi bila kugusa mpira. Lakini leo amerudi na amecheza vizuri. Na ndio kapteni alivaa kitambaa leo. Umeona amevaa kitambaa baada ya kutoka Shomari Kapombe, kitambaa akaenda akavalishwa mtu akaja akapewa nini? Akapewa kitambaa chake baada ya nini? Baada ya kuingia. Ameitendea haki nafasi yake. Amecheza vizuri.
Kwa hiki ambacho kimetokea leo kwa upande wa kikosi cha Simba na magoli yamefunga, ni wazi shahiri kwamba tatizo halikuwa wachezaji, tatizo ilikuwa ni meneja Pantev.
Hapana, huwezi ukasema tatizo ni meneja. Wachezaji huwa wana tabia moja. Pindi mwalimu anapoondoka na pindi wakiwa wamefanya madudu madudu kwenye mechi zilizopita mbili tatu zilizopita, huwa mara nyingi wanakuja wanataka wawafute machozi wa nini wana Simba. Yaani kikubwa Simba timu sio mbaya. Tatizo wala sio wachezaji. Tatizo wala sio benchi la ufundi. Tatizo uongozi wetu ulikuwa hujafanya nini? Ulikuwa hauko katika nini? Haujatulia. Yaani haukuwa katika position of resting, katika resting position. Lakini kikubwa wao wenyewe wamegundua makosa yao, wamekuwa wametulia, wamerudisha timu yao kwenye nini? Kwenye rhythm. Lakini wachezaji huwa wana tabia, mwalimu mpya anapoachiwa timu huwa wanataka wamuonyeshe kwamba wao ni wachezaji wa aina gani, ili kumwaminisha mwalimu, ili mwalimu mwingine mpya anapokuja, ili coach mwingine, basi ajue kabisa kwamba fulani anacheza wapi, fulani anacheza wapi. Kwa hiyo ni piganio la namba ndio lililopelekea Simba kufanya nini. Na hata kwenye ligi sisi hatujafanya vibaya. Mpaka sasa hivi ni timu, ndio timu pekee ambayo mpaka sasa hivi hatujafungwa. Tumecheza mechi 4, sawa, tumeshinda mechi zote 4.
Tunaweza kusema kwamba ni muda sasa wa Simba kumwamini Suleiman Matola, kwa sababu mara kwa mara anapoachiwa kikosi cha Simba tunashuhudia matokeo mazuri chini yake.
Shida sio ligi. Suleiman Matola kwenye ligi ni mwalimu mzuri. Alishafundisha timu nyingi sana kwa mafanikio. Kaifundisha hapa Lipuli vizuri tu. Sawa, hata Simba kashachua mechi chungu mzima, si umeelewa? Kashaifundisha Polisi, sawa, kwa ustawi mzuri tu. Tatizo sio ligi ya Tanzania. Sawa, tatizo ni mashindano ya kimataifa. Alafu na aina ya timu hawezi kutosha peke yake. Lazima ampate mtu ambaye atakaa naye ili kuweza kufanya nini, kusaidiana naye. Kwa sababu timu Simba mpaka sasa hivi tushapoteza mechi mbili. Hiyo lazima ukumbuke. Na mechi inayokuja tunaenda kupindua na mtu timu namba 3 barani Afrika, Esperance de Tunis. Kwa hiyo lazima tuwe na mwalimu mwenye mbinu nyingi, mwenye uzoefu mkubwa.
Na ndio maana tunawashauri viongozi wetu wasije wakatuletea mwalimu ambaye hana experience. Kwa sababu timu tunaenda kucheza nao ni experience di Tunis. Experience. Sawa eh? Kwa hiyo lazima apatikane mwalimu mwenye experience kubwa ili aweze kuimudu timu yenye experience kubwa.
JB, umekuwa umekutana na hili swali ama haya mambo akizungumzwa na watu wengi kwamba kwa nini pale tu ambapo Suleiman Matola anaachiwa timu mambo yanakuwa vizuri kwa Simba, lakini yeye huwa yuko ndani ya Simba pamoja na makocha ambao wanaletwa, lakini wakija mambo yanakuwa mabaya.
Mimi msimamo wangu uko pale pale. Tena kama watamleta mwalimu mwingine, kwa sababu tuna muda mrefu hapo, ilitakiwa huyu mwalimu aje na benchi lake la ufundi full. Yaani pale tufanye sweeping. Yaani tusijidanganye na hii mechi ya leo.
Unamaanisha na Suleiman Matola
Tunatakiwa pale watu wote waondoke, tulete watu wengine wapya. Yaani mameneja, sui nani, wafanyakazi wote pale kwenye benchi la ufundi. Mimi kikubwa ninacholia nacho ni siri za Simba, kwa nini zinavuja?
zinakuja.
Sio, umeelewa eh? Kwa nini siri za Simba zinavuja? Ndio ninacholia nacho. Sasa hii tuanze hapa hapa kwenye benchi la ufundi, kwa sababu hapa ndo hatari zaidi. Kwa sababu siri zinapovuja kwenye benchi la ufundi, lazima kuna mambo yatakuwa yanatufelisha katika kupata nini? Kupata matokeo. Kwa mimi msimamo wangu uko pale pale. Si umeelewa? Sio kwamba eti leo tumemfunga Mbeya City goli 3 ndo tujidanganye eti kwamba tayari ili benchi linatosha. Hawa wanatakiwa wafanywe sweeping. Tulete wafanyakazi wapya. Mtunza vifaa mpya, mpanga koni mpya, meneja mpya, watu wote waratibu. Yaani hili benchi lote linatakiwa lifanye nini? Lisafishwe, liwe jipya. Si umeelewa? Hapo ndo tunaweza tukafanya nini? Tukapata suluhisho kwa nini siri zetu za Simba zinafanya nini? Zinavuja. Tusidanganye na mechi za ligi. Mechi za ligi unashinda tu kwa sababu tumezoeana humu ndani. Mashindano ya kimataifa yana siri nyingi. Kuna siri nyingi sana kwenye mashindano ya kimataifa. Yaani tusidanganye. Kuna siri za kiufundi nyingi. Video analyst anaweza akaenda akafanya analysis ya klabu fulani, akaja akaitoa kwa mwalimu, mwalimu akaanza kutengeneza mbinu zake. Mbinu zikishavuja tayari ile timu inakuja na nini? Inakuja na mikakati ya kudhibiti ile mbinu zenu mlizoziandaa katika kwenda kucheza mashindano ya nini? Ya kimataifa. Kwa hiyo mimi ninachoangalia kimataifa, kwa sababu mechi za kimataifa zinachezwa kwa mbinu nyingi. Kwa hiyo lazima tuwe na siri. Sasa hii siri, serikali tu peke yake kukuandikia barua unapiga muhuri ule, muhuri wa moto ambao umeandikwa confidential. Sasa wewe iweje leo ndani ya management ya Simba vitu vinavuja tu ovyo ovyo? Kwa hiyo tunapozungumzia utawala sio viongozi tu peke yake. Inawezekana hapa kwenye benchi la ufundi ndio wanaofelisha uongozi. Sio, umeelewa? Mimi naamini viongozi wa Simba, viongozi wakubwa wenye busara nyingi hawawezi wakatoa siri za nini za timu yao. Umeelewa? Sasa hawa watu wadogo wadogo hao walioajiriwa hawa ndio shida. Kwa sababu anajua hata nikiacha kazi hapa nitaenda kupata kazi hapa. Yaani kuanzia madaktari, yani wote hao wanatakiwa wafanye nini? Wasafishwe. Sio, umeelewa?
Ulikuwa ni wakati mzuri pia wa Magori mwenyewe mwenyekiti kwa upande wa wawekezaji, maana aliweka wazi kwamba kuna viongozi ambao mkifungwa wanacheka. Inaonekana kama anawajua. Busara ilikuwa ni nini? Kuwataja hadharani ama kufanya nini?
Mimi nadhani kuwataja hadharani ndio ingekuwa nini? Ingekuwa ni nzuri. Hiyo ni dhahiri shairi kwa sababu ameongea. Kuna viongozi tukifungwa wanafanya wanacheka, na maana hawa wanaihujumu timu. Haiwezekani timu ifungwe wengine wawe na nini? Wengine wawe na nini? Wawe wana huzuni, wengine wanafanya nini? Wanafurahia. Hicho kitu hakipaswi kufanya nini kuwepo ndani ya nini? Ndani ya Simba. Kwa sababu tunashindwa kuwa katika slogan yetu ya Simba nguvu moja. Kwa hiyo ili turudi katika slogan yetu ya Simba nguvu moja, basi hawa watu wanatakiwa kwa hadharani ili tuwafahamu. Tusiwe tunamlaumu mtu fulani wakati watu fulani ndio wanaosababisha nini haya matatizo. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho.
Chochote cha kumalizia Jibii?
Wana Simba tusiwe na wasiwasi. Sawa, timu yetu ni nzuri, tuna timu bora. Sawa, tuna wachezaji wazuri. Na ndio maana unaona anayetoka sawa na anayeingia wote wanakuwa wanacheza katika performance ile ile. Tujitokeze kwa wingi twende tukaisupport nini timu yetu. Leo mimi sikuweza kwenda, niliishia njiani kwa sababu nilipigiwa simu kuna matatizo ya nini ya kiofisi hapa ofisini kwangu. Kwa hiyo ndio maana nikawa sijafanya nini, sijaenda, nikarudia njiani. Lakini kikubwa tujitokeze kwa wingi. Kule ni mbali, ule ndio uwanja wetu wa nini wa nyumbani. Kwa hiyo tusione kule mbali basi tukawa tunafanya nini, tunashindwa kwenda. Tujitoe twende tukaipambanie nini, tukaipambanie timu yetu.
Asante JB.
Asante sana.